Ukisikiza ujumbe huu mpaka mwisho, maisha yako yanaweza yakabadilika. Mungu ana mpango na wewe. Kitabu ni cha Zaburi, sura yake ni 46, mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Ndugu yangu mpendwa, kuna wakati katika maisha inafika mahali unaanza kujiuliza maswali mengi kama bado Mungu anakukumbuka. Unaomba lakini huoni majibu. Unalia lakini hakuna anayeelewa kilio chako. Ndugu yangu mpendwa, leo nimekuja kukumbusha jambo moja kwamba Mungu hakukuumba kwa bahati mbaya. Kuna watu waliokudharau, kuna watu waliosema utafika popote, kuna watu waliocheka maumivu yako kimya kimya. Lakini nakukumbusha kwamba Mungu alipokuumba alikuwa tayari ashaandika mwisho wa maisha yako. Kumbuka Daudi alipitia mateso mengi sana. Aliwindwa, alisalitiwa, lakini Mungu bado aliweza kumtoa katika hiyo shimo na kumweka juu. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu ambayo namuongelea leo. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anaweza kugeuza kilio chako na kuwa ushuhuda mkubwa sana hiyo kesho. Usikate tamaa kwa sababu ya hali unayopitia kwa sasa. Vijana wengi hii leo wameweza kukata tamaa. Wengine wameacha hata maombi. Wengine wameacha hata kanisa. Wengine wamechoka kwa sababu mambo yao hayaendi kama walivyotarajia. Ndugu yangu mpendwa, Mungu anakukumbusha kwamba usiogope. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Kumbuka Yusufu. Kumbuka Yusufu, ndugu yangu mpendwa. Aliweza kuuzwa na ndugu zake, akawekwa gerezani au akatiwa gerezani bila hata kosa. Lakini gereza haikuweza kuzuia mapenzi ya Mungu juu yake. Na hata wewe leo, hali ulionayo kwa sasa haiwezi kuruhusu mambo ya Mungu aliyopanga juu yako. Hali ulionayo kwa sasa unayopitia ngumu haiwezi kuruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke juu yako. Haiwezi kabisa. Ndugu yangu mpendwa, hii leo ningependa umrudie Mungu kwa moyo wako wote. Usijifundishe kumtafuta Mungu tu wakati wa mateso. Hapana. Jifundishe hata kumtafuta Mungu wakati wa amani. Kwa maana kuna nguvu kubwa sana kwa watu wanaokaa karibu au kukaa karibu zaidi na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, nakukumbusha, Mungu au maombi yanaweza akabadilisha sana maisha yako chini ya muda mfupi sana. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako na mwanadamu yeyote, na hakuna mwanadamu yeyote anaweza kubadilisha hali hiyo. Hebu na tuombe. Mtakatifu na mtakatifu ishiye milele, tunakuja mbele zako wakati tukisema ni asante kwa wingi wa rehema na shukrani. Jehova, tumekaa katika dunia ambayo imejaa mashida na taabu. Tunaomba Jehova kuweza kutuinua. Badilisha maisha yetu. Tupe upya wa maisha yetu Jehova. Tuongoze na zaidi utufundishe kutafuta wakati wa shida na pia wakati wa amani. Na zaidi kuweza kutupa nguvu katika kupigana na ule adui, kwa maana tunakaa katika nchi ambayo tumezungukwa na adui. Zidi kutuongoza na kutulinda. Tupe neema yako iweze kutuongoza. Siombi kulazimisha, lakini fanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, mtu na aseme amina. Kama unaamini kwamba Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako, andika amina kwenye comment section. Na Mungu akubariki popote ulipo.